This program is rated GE. Content carried in here is suitable for general family viewing.
Shabash na ewa barabara, ahlan wa sahlan. Natumai hali yako ni shwari, sisi tu wazima na tayari kama mbwa msasi. Ilivyo desturi, mbwa msasi siku zote huwa mkali kama msasi. Ndio taashira na kitambulisho cha kipindi cha leo, mavundevunde haya yakiwa ni dalili ya mvua kunya. Hali yote, hakuna mtu usiokuwa na usuli na hakuna mtu usiokuwa na shina. Kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza, ni mzima na buheri wa afya. Natumai uliko huna neno. Huku Nairobi ni kivumbi tu na mavundevunde ambayo hayana matone ya mvua. Sijui uliko ikiwa mvua yanya, sisi huku ni kivumbi tu. Utakuwa unatagusana nasi kupitia 0739110544 0739110544. Kwenye Twitter net Kaka Okello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Kenya. Kipindi kimubashara vilevile unaweza kutafuta KUTV Mawimbi ya Lugha, vipindi vi pale. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunazamia aina za maneno, na ili kudadavua au kupiga je kipindi hiki tunao walimu Farid na Fasaha. Tunaye ndugu Philip Opetu, mwalimu katika shule ya Pefa eneo la Donholm hapa Nairobi. Vilevile tunaye mwalimu mzee Agre Kadima kutoka shule ya Joyspring au mwalimu wa shule ya Joyspring Juja. Wamekwisha wanda hewani kufanikisha kipindi cha leo. Fauka ya hayo tuna maswali ambayo yanadhaminiwa na shirika la Spotlight. Tazama nyuma yetu utaona matopa ya vitabu. Jumapili iliyopita niliuliza swali na hata leo nitakuwa nauliza swali baada ya kutagusana na walimu, nitakuwa nauliza maswali, ukigonga ndipo unatuzwa na Spotlight. Kwa hivyo stakiri na ukae mkao wa rubaa. Mkao wa rubaa ndio ule wa kupakua na kula. Tuna mengi kwenye kapu letu ambayo yamesheheni. Kwa hivyo acha niseme na wageni wangu. Mbali kidogo ni ndugu Philip Opetu. Habari za leo?
Naam, naam. Njema sana.
Naona umeandika, naona umekuja na vitabu.
Kuandika nazidi kuandika. Naam, kwa hivyo nimeandika vitabu kadhaa.
Naam.
Naam.
Labda ujitambulishe kikamilifu. Naweza kutaja jina nitakosa.
Sawa, kwa hivyo jina langu ni Bwana Philip Opetu.
Naam.
Ni mwalimu ambaye amefundisha Kiswahili na bado anafundisha Kiswahili. Na pia ni mwalimu mwandamizi katika shule ambayo inaitwa Pefa Donholm.
Mwandamizi ndio yule senior teacher.
Naam, senior teacher.
Naam, naam. Kwa wale ambao hawajui.
Alafu kando na Na hayo jinsi umeambiwa kwamba mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu kadhaa kama vile kuna Maskini Maarufu na Hadithi Nyingine.
Naam.
Na kitabu hicho nimeandika na waandishi wengine ambao wamebobea katika nyanja hiyo na Maskini Maarufu.
Hiki Maskini Maarufu hiki.
Alafu pia kitabu kingine ambacho nimeweza kuandika ni Bobea katika Uandishi wa Insha, Bobea katika Insha Uandishi Faridi.
Nakiona ndicho hiki.
Kitabu hicho bila shaka kitawafaa wanafunzi hususan wa madarasa ya juu ili waweze kuandika insha ambazo zitakuwa bora zaidi.
Na hiki nacho?
Alafu mwisho pia nikaandika Zawadi ya Baba, ni kama antholojia ya watoto ambayo kitawafaa wale wanafunzi ambao wako katika mtaala mpya, grade ya 4 na grade ya 5.
Naam. Naam.
Naam, asante sana.
Acha tukaribishe jifya la tatu.
Naam.
Nashukuru.
Mzee Agre Kadima.
Nashukuru.
Naomba ujitambulishe na karibu kwenye kipindi bwana.
Nashukuru sana kaka Kevin Okello.
Naam.
Mimi ni Mzee Kadima, mwalimu wa lugha na pia mpenzi wa lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Alafu najua wanafunzi vijana wanatarajia waone mvi. Sasa huyu ni mzee hana mvi jamani.
Mzee ni jina la heshima tu.
Naam.
Naam.
Ehe, huwa naona pale umeandika mzee aliyekwisha utamu.
Ehe. Mzee asiyekwisha utamu.
Asiyekwisha. Naam.
Yaani aishi kabisa kabisa.
Watajie shule yako waijue ni ipi. Najua wanafunzi wako wanakutazama.
Shule yangu inaitwa Joy Spring School Juja.
Juja.
Naam.
Karibu, mara ya mwisho tulikutana mwaka 2020.
Mwaka huu tumekutana Machi.
Tumekutana mwaka huu? Nashukuru.
Naam.
Unajua uzee pia umeanza kuninyemelea.
Naona.
Karibuni kwenye kipindi walimu.
Asante.
Tutakuwa mnafanikisha mada hii ya aina za maneno.
Asante sana. Tunashukuru. Naam. Naam.
Naam.
Bila shaka.
Wanafunzi najua sasa hivi wako nyumbani kwenye likizo, sijui ni likizo fupi, hata sijui ni muhula wangapi huu.
Naam.
Huu ni muhula wangapi walimu?
Muhula wa kwanza tumekamilisha.
Ehe.
Sasa wakirejea tutaanza muhula wa pili.
Naam.
Kwa hivyo ni likizo karibu juma moja hivi, alafu watarejea.
Wanarejea shuleni lini?
Watarejea karibu tarehe 12 hivi mwezi wa 10 watakuwa wanarudi shuleni kwa masomo ya muhula wa pili sasa.
Naam. Sawa, kwa muhula wa pili.
Naam.
Alafu KCPE na KCSE ianze.
Taanza mwaka ujao hapo Machi.
Naam. Naam.
Machi tutaanza mtihani huo wa kitaifa.
Yaani
Nakushukuru na
Naam.
KCPE zitakuwa mbili, kuna ya Machi na ya Novemba.
Naam. Novemba.
Naam.
Karibuni kwenye kipindi.
Asante.
Sasa ni wakati wa maswali.
Tunashukuru sana.
Mwelekezi, naomba tuweke swali la Jumapili iliyopita kwenye kiwambo. Swali la Jumapili iliyopita kwenye kiwambo ya tarehe 29 mwezi wa 9, tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu. Swali lisema hivi: eleza dhana tatu zinazojitokeza kimantiki kwenye sentensi ifuatayo. Eleza dhana tatu zinazojitokeza kimantiki kwenye sentensi ifuatayo. Swali lenyewe ndilo, sentensi yenyewe ni aliyemsomesha siye aliyemsomesha. Aliyemsomesha siye aliyemsomesha. Nimepitia rafa za juma hili zote, hatuna mshindi katika swali hili. Mwelekezi, ikiwa majibu yako tayari, unaweza kuyaweka kwenye kiwambo ninapofafanua. Dhana nilimaanisha hali zinazojitokeza ama ujumbe unaopokea unaojitokeza kwenye sentence hiyo. Dhana ya kwanza ni dhana ya ukanusho au kukataa. Siye ni kikanushi katika sentensi hii, kwamba anayedhaniwa kumsomesha siye aliyemsomesha. Kwa hivyo unakataa, unakanusha. Siye hapa inatumiwa kama kikanushi, yani hali ya kukataa au kupinga. Dhana nyingine ni kutofautiana kwa mambo mawili au kuwa na watendaji wawili tofauti, kwamba aliyelipa karo ni tofauti na aliyemfunza, kwamba unalipa karo alafu unamwachia mwalimu mzigo huo wa kutoa ujinga kwenye kichwa, kwamba namna walimu walivyo hivi, unamleta mtoto unalipa karo na unawachia huo mzigo, sasa uondoe ujinga, kwamba unalipa karo alafu kazi ya kufunza sasa ya kusomesha unamwachia mwalimu. Kwa hivyo aliyelipa karo ni tofauti na aliyemfunza, aliyemsaidia kusoma. Kwa hivyo watendaji wawili tofauti. Dhana nyingine ni hali ya kulazimisha au mnyambuliko au kushurutisha, kwamba mambo mawili unamfanya mtu asome, unamfanya mtu asome, ile hali ya kulazimisha au kushurutisha au hali ya kutendesha. Huo mnyambuliko wa kitenzi soma inakuwa ni kusomesha. Dhana ya nne ni kwamba aliyemfunza kusoma si aliyelipa karo. Ni kinyume cha hiyo nyingine ambayo nimetaja kwamba aliyelipa karo si aliyemsomesha ama aliyemsaidia kujua kusoma, kwamba aliyemfunza kusoma si aliyelipa karo. Kwa hivyo hizo ndizo dhana zilizodhihirika katika swali hilo. Hatuna mshindi. Tuende kwenye swali la leo. Tuende kwenye swali la leo. Tunaanza na swali la shule za msingi alafu la upili. Swali la shule za msingi linasema hivi: chagua kiteuzi sahihi. Dada yangu Pengo kupata mtoto wa kike. A, amebarikiwa kupata mtoto wa kike. Mwelekezi anacheka. B, amejaliwa kupata mtoto wa kike. Cha, amekubalika kupata mtoto wa kike. Da, Amefaulu kupata mtoto wa kike. Ikiwa una simu ya kisasa, fyotoa au piga picha, utakuwa unarejelea. Hilo ndilo swali la shule za msingi. Ikiwa hujalipata nitarejea baadaye. Amejaliwa ba, amejaliwa. Twende kwenye swali la shule za upili. Swali la shule za upili. Eleza tofauti iliyopo baina ya sentensi hizi. Eleza tofauti iliyopo baina ya sentensi hizi. Juma, koma, au kipumuo. Juma, koma, amewasili, kitone. Sentensi ya pili ni Juma amewasili, kitone. Ya kwanza ni Juma, koma, amewasili, kitone. Ya pili, Juma amewasili, kitone. Hizo ndio sentensi za leo. Mwelekezo umeniarifu kwenye ba swali la shule za msingi kulikuwa na a mbili, ni amejaliwa. Kunradhi kwa hilo. Natumai umepata maswali ya leo. Hayo ndio maswali ya leo. Sema nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin na kwenye Facebook ni KUTV Kenya. Kipindi kimubashara au live. Vilevile unaweza kutafuta KUTV Mawimbi ya Lugha. Sasa naomba tuzamie kwenye mada ya leo ambayo ni aina za maneno, na tunakaribisha wanafunzi mlio nyumbani wakati huu wa likizo, banana nasi kwenye kipindi. Mwalimu, naomba tuanze sasa mada ya leo, aina za maneno.
Naam. Sawa, kwa hivyo jinsi umesema mada yetu ni kuhusu aina za maneno.
Naam.
Na sehemu hii ni pana kabisa.
Naam.
Na ushauri wangu ni kwamba mwanafunzi yote ambaye anataka kuwa na umilisi katika Kiswahili lazima azielewe na kutambua aina zote za maneno.
Naam.
Zipo aina kadhaa za maneno na nitataja, alafu utaendelea kudadavua na kuchambua tukiendelea na kipindi.
Naam.
Kwa hivyo nikizungumzia aina za maneno, kwanza kabisa kila mtu anajua kwamba tuna nomino.
Naam.
Tuna nomino. Baada ya nomino kuna vivumishi pia kama aina za maneno. Kuna vitenzi, vitenzi pia huitwa viarifa kama aina za maneno. Kuna vielezi, kuna viunganishi, kuna viingizi na kadhalika. Kwa hivyo sehemu hii ni sehemu pana na tutachambua, na kwanza kabisa tutaanza na nomino na aina zake, alafu tutaendelea. Asante.
Naam.
Mzee mzima, hakuna ziada mbovu.
Bila shaka siku zote hamna ziada mbovu, na jinsi mwalimu ameshadadavua, ni muhimu kutaja hapa kwamba aina za maneno ni msingi wa Kiswahili, na alivyotaja maneno yale, tunaweza tukaanza kwa kudadavua nomino. Kwa hivyo hapa ni vizuri mwanafunzi aelewe, ajiulize nomino ni nini. Tunaweza tukasema nomino ama tunaweza tukasema jina, yaani kisawe cha nomino ni jina. Kwa hivyo katika kueleza maana ya nomino, tunasema kwamba nomino ni neno, na neno hili huwa linatumika kutajia mtu, mahali, kitu au hali.
Naam.
Kwa mfano tukawa na sentensi kama hii: mtazamaji anatutazama akiwa nyumbani. Kwenye sentensi hii kuna neno mtazamaji ambalo ni neno ambalo linamtaja mtu. Kwa hivyo mtazamaji pale ni nomino. Kwa hivyo kwenye swali hili la nomino tunaweza tukawa na aina za nomino. Kuna nomino ya pekee, kuna nomino za jumla, kuna nomino dhahania, kuna vitenzi jina, kuna nomino mbalimbali ambazo tutadadavua kipindi kitakapokuwa kikiendelea.
Naam. Mwalimu.
Hivyo alivyosema basi, kwanza kabisa amezungumzia aina za nomino. Nataka tuanze na aina za nomino. Kuna nomino ya pekee. Mwanafunzi anastahili kujua nomino za pekee nomino gani. Kwanza ni nomino maalum ambayo hutaja tuseme kama majina ya watu. Na wakati ambapo mwanafunzi anatumia nomino za pekee lazima ajue kwamba kuna masharti. Nomino za pekee, unapoandika nomino za pekee, herufi ya kwanza lazima iwe herufi kubwa. Hata utakapotumia nomino hiyo katikati ya sentensi ama mwanzo, herufi ya kwanza lazima iwe kubwa. Kwa hivyo nikiendelea zaidi, majina ambayo hutaja tuseme Mungu kama Maulana, Mola, Raufu, Rabana na kadhalika, pia unajumuisha katika nomino za pekee.
Rabana.
Alafu kuna majina ya watu. Majina ya watu kwa mfano kuna nomino kama, kuna neno kama Juma, kuna neno kama Opetu, kuna neno kama Kadima. Majina hayo yote ni katika nomino za pekee, majina ya watu. Alafu tukiendelea zaidi kuna majina ya nchi mbalimbali. Kwa mfano nchi kama Kenya, nchi kama Uhabeshi, Nchi kama Uganda.
Labda waeleze Uhabeshi ndio Ethiopia.
Naam, Uhabeshi ni Ethiopia.
Wenda wakaanza kutafuta kwenye ramani Uhabeshi. Hii nchi mpya ama nini?
Basi orodha hiyo yote tunajumlisha kujumuisha katika nomino za pekee.
Ethiopia ile.
Na pia kuna majina ya maziwa, sijasema maziwa ya kunywa, maziwa kwa mfano Ziwa Victoria.
Zile lakes.
Naam, Ziwa Victoria nomino za pekee, na hivyo basi orodha hiyo ni ndefu sana na mwanafunzi anastahili kung'amua na kuelewa vizuri.
Naam.
Tukiendelea pia kuna nomino za kawaida. Nomino za kawaida ni vitu tu vya kawaida, kwa mfano labda sehemu fulani ama vitu ambavyo hata tunatumia darasani hapa studioni. Kwa mfano neno kama tuseme ng'ombe.
Mwelekezi ananiashiria tuende mapumzikoni, labda ishiliza alafu tuende mapumzikoni.
Sawa sawa. Sawa, asante. Sawa.
Acha tuende mapumzikoni tutarudi nawe.
Safi.
Naam, nilikuwa nakupa fursa uishilize. Naam. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tumeanza udadavuzi wa mada aina za maneno. Tutakuwa tunarejea hivi punde kudadavua zaidi. Salia papo hapo, unarejea hivi punde.
Welcome to On Fleek, where we flow flawless and serve you the latest gossips,
bring you the current and latest fashion trends,
talk to you about current life issues,
bring you guests related to lifestyle.
Do not miss out our show. I'll be your host, Stacey Atieno.
And I, Joy Nyambura. Don't miss out. Bye.
The Juakari operators and others, our saloonists, our mamboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair cutting business in barber shops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor.
What's up, people? How are you doing? My name is Katali Kenya, and I will be bringing you the full packed entertainment show in the 254. Talk about trending topics on the industry 411.
When these people were doing the things they've been accused of, was I there?
We're bringing you the biggest upcoming and sizzling artist in East Africa coming through.
So then I got a call from Shaffie Weru, and he asked me, wewe, unataka kufanya radio ama ni nini?
Nikiwa solo artist, sema nilikuwa careful.
The biggest concerts and events going down in East Africa. As well as articulating youth issues that matter.
There's a lot of stress and strain that is associated with early parenthood.
This is the full packed entertainment show that you cannot afford to miss every Monday from 8 p.m. This is The Scrunch Show, and see you there.
Dance tusijali, hatukujaji. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Usijali, hatukujaji. Hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia aina za maneno. Nashukuru na nafurahi kwamba mnasema nasi.
Huyu anasema hivi, Juma amewasili. Sentensi hii ya kwanza inamaanisha Juma anafahamishwa kuhusu mtu mwingine aliyewasili. Juma amewasili. Sentensi hii inamaanisha kuwa mtu aitwaye Juma ndiye amewasili. Miriam Simiyu kutoka Bungoma. Shukran sana Miriam. Alafu huyu anasema number 1, usitumie Kiingereza katika hiki kipindi tafadhali. Jibu kama hili halitakubaliwa katika uchanganuzi wa majibu. Kwa hivyo kwanza nimekudondosha, nimekuondoa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo huna bahati. Endeleeni kusema nasi, tutakuwa na baini mbivu na mbichi. Walimu, tuendelee. Vipindi vya Kiingereza ni kuanzia Jumatatu. Tuendelee mwalimu.
Sawa, sawa, kwa hivyo sawa, asante.
Nilikata kalima tukienda mapumzikoni.
Kwa hivyo kwanza nilikuwa nimezungumzia nomino za pekee, alafu nikazungumzia nomino za kawaida.
Naam.
Labda nimpishe mwenzangu pia aendelee kudadavua zaidi.
Naam.
Asante.
Mzee Kadima.
Nashukuru sana Bwana Opetu.
Naam.
Mwalimu amegonga ndipo, lakini kwa kuongezea tu, kwa maana kwenye Kiswahili hamna ziada mbovu, ni kwamba kuna aina nyingine ya nomino inaitwa nomino dhania. Nomino dhania sasa, haya huwa ni majina ya kufikirika tu, huwezi ukagusa nomino hizi. Kwa mfano nomino kama hasira, nomino kama chuki, nomino kama wivu, nomino kama furaha, ni maneno ama ni nomino tu ambazo zinafikirika tu.
Naam.
Huwezi ukaambia mtu naomba uniletee angalau chuki mbili nitumie, ama hasira zako ni nyingi naomba unigawie.
Naam.
Kwa hivyo ni mambo ya kufikirika tu.
Ama nigawie utajiri wako.
Bila shaka.
Ehe.
Naam.
Naam.
Alafu tukiendelea kidogo, kuna aina nyingine inaitwa nomino za vitenzi ama vitenzi jina.
Naam.
Hizi nazo tunazipata kutokana na vitenzi hasa. Kwa mfano tunaweza tukawa na kitenzi kama soma. Kutokana na kitenzi soma, tutadadavua, tutaelezea maana ya kitenzi baadaye, lakini tujue kwamba kitenzi ni kitendo. Kwa hivyo kitendo soma, tunaweza tupata nomino kama kusoma, cheka, kucheka, lia, kulia.
Naam. Naam.
Naomba mwalimu aendelee kutoka pale.
Naam mwalimu.
Asante. Kwa hivyo nikiendelea, kuna nomino ambata. Nomino ambata ni rahisi sana. Mwanafunzi ama yule mpenzi wa Kiswahili, kile ambacho unastahili kufanya ni kuchukua nomino mbili alafu naambatanisha na kuwa nomino moja. Kwa hivyo neno kama bata alafu kuna mzinga, unapata bata mzinga. Neno kama mja alafu mzito, unapata mja mzito. Neno kama mwana na sesere, unapata mwana sesere. Kwa hivyo nomino ambata nimesema kwamba unachukua nomino mbili alafu naambatanisha unapata nomino moja.
Naam.
Alafu nikiendelea zaidi, kuna nomino za wingi. Nomino za wingi ni vitu ambavyo huwezi kuhesabu, ni vitu ambavyo viko pamoja na huwezi kugawanya, huwezi kuhesabu. Hivyo kuna maneno kadhaa katika kikundi hiki.
Naam.
Kwa mfano neno kama marashi, neno kama maziwa, neno kama maji, huwezi, naam, huwezi anza kugawa sasa useme kwamba maji sijui maji ngapi, mama ngapi.
Hata mwelekezi alikuwa ametaja maji. Naam.
Hivyo basi kuna nomino za wingi pia ambazo mwanafunzi anastahili kuelewa na kujua zaidi kuhusu nomino hizo.
Naam.
Naam.
Naam, tukiendelea kuna aina nyingine inaitwa nomino za jamii ama nomino za makundi au majina ya makundi.
Mwalimu.
Kwa mfano tunaweza tukawa na vitabu. Kwa mfano angalia hapa studioni kuna vitabu vingi ambavyo vimepangwa. Kwa hivyo tunaweza tukasema, kwa sababu kuna yale makundi, kuna ule wingi wa vitabu kwenye kundi, tunaweza tukasema matopa ya vitabu.
Tabu.
Kwa hivyo matopa ya vitabu ni nomino ya jamii ama nomino ya kundi. Mfano mwingine, kwa mfano mtu ana noti kweli, ana hela. Watu wametumia hela hadi zimewazoea.
Naam.
Kwa hivyo unaweza ukasema bwana huyu ana mabunda ya noti ama ana bila shaka watu ambao wanakula vitu vyao, ana kitita cha pesa, majina kama yale.
Kama mwalimu Opetu na Wangome. Ehe. Naam.
Kwa hivyo hizo ni nomino za makundi. Mfano mkururo wa watoto, genge la wezi, baraza la wazee.
Genge la wezi, baraza la wazee. Naam.
Mambo ni mengi sana pale.
Naam.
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 Hivyo basi nadhani tumezungumzia nomino kwa marefu na mapana, na wale ambao wanatazama tayari wamejua.
Naam.
Hivyo basi baada ya nomino tungependa tuzungumzie vivumishi, kwa sababu mwanafunzi anastahili kujua maana neno vivumishi ni nini. Nitaelezea tu kwa ufupi kwamba vivumishi ni maneno ambayo hutoa maelezo sasa kuhusu nomino. Maneno ambayo hutoa maelezo na kufafanua zaidi kuhusu nomino.
Naam.
Na tuna vivumishi kadhaa ambavyo mwanafunzi anastahili kuvijua. Kwanza kabisa nitataja tu, kwanza kabisa kuna vivumishi vya sifa. Tukizungumzia vivumishi vya sifa, kuna vivumishi vya sifa ambavyo huchukua viambishi ngeli na pia kuna vivumishi vya sifa tasa. Baada ya hapo kuna vivumishi vya idadi.
Katika idadi kuna makundi matatu. Kwanza kuna idadi kamili, alafu pili kuna idadi katika orodha, na pia tuna idadi ambayo haibainiki ama haijulikani. Alafu baada ya hapo kuna vivumishi halisi ama pia unaweza sema vivumishi vya pekee.
Naam.
Labda mwenzangu anaweza endelea kutaja ili tuzungumzie zaidi.
Naam, Nashukuru sana Bwana Ombetu ama Opetu, jina zuri kweli.
Asante mzee.
Naam.
Jina ambalo linahitaji unakula ugali vizuri kabla ya kulitamka.
Naam.
Naam, kwa hivyo tukiendelea kwenye aina za vivumishi, kuna vivumishi vya idadi kama alivyotaja, alafu tukijikita katika vivumishi vya sifa, mwalimu ametaja kwamba hivi ni vivumishi ambavyo kuna vile ambavyo ni kapa, kwa maana kwamba havichukui kiambishi cha ngeli.
Naam.
Kwa mfano kivumishi kama safi, kwa mfano watoto safi wamefika. Kile ni kapa kwa sababu tunasema watoto wasafi, hakina kiambishi.
Naam.
Mfano mwingine tunaweza tukasema wanafunzi sita wameketi. Kwa hivyo sita kile ni kivumishi kapa.
Naam.
Alafu kuna hivi ambavyo vinachukua kiambishi cha ngeli. Kwa mfano tuangalie kivumishi ama sifa eupe. Tunasema msichana mweupe.
Naam.
Kondoo mweupe, ng'ombe mweupe, labda kama ni choo cheupe, bila shaka mwalimu.
Naam, kwa hivyo nikitoa mifano zaidi ya vivumishi tasa ama kapa, kwa mfano kuna neno kama bahili. Unasema kwamba labda mwanafunzi bahili. Huwezi sema kwamba mwanafunzi mbahili.
Bila shaka.
Alafu kuna neno kama safi alivyosema, mara nyingi wanafunzi wengi wakiandika katika insha zao, wanafunzi wanasema kwamba labda mwalimu msafi. La, hapo utakuwa umeboronga lugha. Anastahili kusema kwamba mwalimu safi.
Naam.
Neno kama hafifu, neno kama hafifu, neno kama katili.
Naam.
Unasema kwamba mwizi katili, wala si mwizi mkatili. Neno kama karimu, unasema kwamba mwalimu karimu, wala si mwalimu mkarimu.
Naam. Naam.
Hivyo basi vivumishi vya kapa mwanafunzi anastahili kutalii na kujua vizuri sana. Alafu pia amesema vivumishi ambavyo huchukua viambishi ngeli, kile ambacho mwanafunzi anastahili kujua ni kung'amua ngeli zote, ili wakati ambapo natunga sentensi zake anajua jinsi ya kutumia viambishi ngeli.
Naam.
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 Alafu labda tukiendelea, kuna vivumishi vya idadi jinsi nimesema, na katika idadi kamili mwanafunzi pia anastahili kujua kwamba kuna idadi kamili ambayo ni tasa.
Naam.
Kwa mfano neno kama sita, kwa mfano neno kama saba, neno kama tisa na 10.
Tisa.
Naam.
Hivyo basi mwanafunzi unastahili kusema kwamba useme walimu sita ama walimu saba ama walimu tisa ama walimu 10, wala si kupachika viambishi ngeli.
Naam.
Naam.
Naam, hivi vya idadi, jinsi mwalimu amedadavua vizuri tu ni kwamba kuna ile idadi halisi.
Naam.
Kwa mfano wanafunzi 22. Ile ni idadi halisi.
Sasa hapo ndipo palipo na tatizo.
Vitabu, bila shaka.
Kwa sababu tazama taarifa utasikia 22, 23, 24.
Kosa. Kosa. Kuna kiambishi pale.
Naam.
Naam.
Naam. Kwa mfano kuku watatu wamechinjwa, mambo kama yale. Vitabu 35. Ile ni idadi halisi.
Naam.
Alafu kuna idadi ambayo si halisi. Kwa mfano wanafunzi wengi, na leo nimetumia wanafunzi sana.
Kawaida ya mwalimu.
Bila shaka.
Naam.
Wengi wengi, ile ni idadi ambayo si halisi.
Naam.
Ama wachache, kiasi. Ujue wengi wangapi ama wachache wangapi, ile ni idadi ambayo haidhihiriki.
Naam. Naam.
Alafu mwisho mwisho kuna ile idadi katika orodha. Kwa mfano mtoto wa 11. Ile ni idadi katika orodha.
Naam.
Mwanafunzi wa pili anaitwa, ile ni idadi katika orodha mwalimu.
Naam.
Naam, hivyo basi tukiendelea kuna vivumishi vimilikishi. Hivyo basi mwanafunzi anastahili kujua kwamba vivumishi ni vimilikishi ni kuonyesha kwamba labda mtu fulani anamiliki kitu fulani.
Naam.
Naam.
Hivyo basi kila ambacho mwanafunzi anastahili kujua ni kwamba wakati ambapo unazungumzia vivumishi vimilikishi lazima ajue nafsi. Kwa sababu kuna nafsi ya kwanza kimilikishi ni angu, nafsi ya kwanza ni mimi, kimilikishi ni angu. Katika wingi ni sisi, kimilikishi ni etu. Alafu nafsi ya pili, nafsi ya pili ni wewe, kimilikishi ni gani mwalimu?
Naam.
Wewe alafu ako.
Naam, wewe alafu ako, alafu nyinyi Enu.
N.
Alafu nafsi ya tatu ni yeye, ake, alafu wao, au. Hivyo basi mwanafunzi ambaye anajua nafsi na vimilikishi vyake, hata akitumia ngeli
Naam.
Bila shaka.
ataweza kutunga sentensi ambazo ni sahihi. Kwa mfano tu, kama ni neno kama kitabu, unasema kitabu changu, alafu katika wingi unasema vitabu vyetu.
Vyetu.
Naam.
Kama ni neno kama gari, unasema gari langu, katika wingi unasema magari yetu. Hivyo basi sheria ni hiyo.
Naam.
Naam.
Mzee Kadima.
Naam, tunaendelea vizuri. Kuna aina nyingine ya vivumishi tunaviita vivumishi viashiria, ama wengine hupenda kusema vivumishi vionyeshi. Sasa hivi hutuonyesha tu mahali nomino inapatikana. Kumbuka nomino inaweza ikawa inapatikana karibu tu. Kwa mfano kitabu hiki, hiki ni kivumishi kiashiria, na hiki inamaanisha kitabu chenyewe kinapatikana karibu na mimi. Kitabu hicho sasa mbali kidogo, alafu kitabu kile hicho ni mbali.
Naam. Naam.
Kama ni vingi sasa ni vitabu hivi, vitabu hivyo, vitabu vile. Unaona? Kwa hivyo kuna, kwa mfano tukizungumzia nomino kama tuseme gari, gari hili karibu, gari hilo mbali kidogo, gari lile mbali.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa mengi magari haya, magari hayo, alafu magari yale.
Naam.
Yale. Naam.
Bila shaka mwalimu.
Naam.
Naona mnadadavua vizuri, hata wale wa chekechea wanaelewa.
Naam, naam.
Naam, asante sana. Labda nikigusia tu kidogo kuhusu vivumishi vya sheria ambavyo pia huitwa vionyeshi.
Bila shaka.
Naam.
Jinsi amefafanua ni vizuri sana kwa lugha ambayo mwanafunzi yote anaelewa. Na pia katika viashiria kuna viashiria mara mbili. Tuseme kwamba kuna viashiria radidi. Mwanafunzi, radidi ni kurudia tu. Kwa mfano kama ni kitabu unasema tu kitabu hicho hicho. Alafu kando na hivyo pia kuna viashiria visisitizi ambavyo mara nyingi husisitiza. Kwa mfano gari lili hili, kitabu kicho hicho.
Hili hicho.
Hivyo basi mwanafunzi anastahili kung'amua na kujua kwamba vivumishi viashiria kuna mara mbili, kuna viashiria radidi na kuna viashiria visisitizi. Naam.
Bila shaka nafikiri la vivumishi mwalimu tumelimaliza.
Tumemaliza, labda tukiongezea tu kuna vivumishi vya halisi ama pekee,
Naam.
Naam.
kuna ote na oote, kuna enye na enyewe, alafu kuna ingine.
Enye na enyewe ingine.
Hivyo basi mwanafunzi anastahili tu kujua kwamba anatumia nomino gani wakati ambapo anatumia vivumishi ambavyo ni halisi. Itakuwa rahisi sana.
Acha tuende mapumzikoni,
Naam.
Asante.
tukirudi tutakuwa tunadadavua mengine katika aina za maneno.
Safi.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia aina za maneno, tukiwa na ndugu Opetu na ndugu Kadima, walimu zaidi ya walimu. Napiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.
Space technology, or an attempt at it, is something we will never have thought of. In fact, for many people, their knowledge of space technology largely comes from sci-fi or science fiction movies.
My name is Sami Oina.
Hi, my name is Ian. My name is Felix Onyeke. I'm Rodney Osodo.
My name is Shohei Aoki. I'm a project lead of the Nakuja project. So Nakuja project is a student-based project where we are making a rocket.
Lola ni programu inayokupa fursa ya kutizama video zozote pindi tu unapokuwa na nafasi. Hadithi za kukupa motisha, drama, maisha ya vyuo vikuu, teknolojia, masuala ya jamii, kuzuru maeneo tofauti, spoti, burudani na zaidi. Pata programu ya Lola sasa kwenye rununu yako kwa yote unayohitaji.
What happens when a society lacks proper role models?
Hata kama bado tulikuwa na grow, lakini wakubwa wetu ulikuwa unaona vile wanafanya.
Crime and drug abuse become the order of the day.
So kuna vitu ziliintroducewa mtaani, unaona vitu kama guns nini nini, mbeleni hazikuwa.
Ilibidi tu survive, ilibidi tuishi na tuishi na ile siku.
Na ndio sasa msichana akuwe safe in Githurai, lazima ushikane na one of them.
John Ochieng, also known as Chair, is changing the narrative at Githurai.
Lakini sisi wenyewe tulikuja tukakaa chini tukajiuliza, wala watu wanakuja nyuma yetu, nani atawaangalia?
Kama si boxing manzee, ningekuwa wenyewe nilishikana na bad company.
Join Florence Ndungu on 7th of October at 9 p.m. only on KUTV Primetime News.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia aina za maneno tukiwa na Mwalimu Petu na Mzee Kadima, walimu zaidi ya walimu, Mwalimu Faridi. Naomba tuendelee walimu.
Sawa, labda kabla sijampatia nafasi, tumezungumzia vivumishi kwa tumezungumzia sana. Hivyo basi ningependa kuwaambia wanafunzi ambao wanasikiliza kwamba wakati ambapo wanatunga sentensi zao, Wanastahili kutangulia na nomino alafu kivumishi.
Naam.
Kwa mfano unasema kwamba mwalimu mzuri, sentensi ni sawa, lakini huwezi sema kwamba mzuri mwalimu. Msichana mrefu, lakini huwezi kusema kwamba mrefu msichana.
Mrefu msichana.
Hivyo basi unatanguliza nomino alafu vivumishi alafu vitenzi, hivyo hivyo ni sawa. Naam.
Naam. Nafikiri kabla ya kudadavua vielezi tunaweza tukagusia kidogo kwenye kitenzi.
Naam.
Tuseme kwamba kitenzi ni kitendo. Kwa mfano hapa studioni tumekaa, kaa kile ni kitendo. Labda nyumbani umesimama, simama kile ni kitenzi. Labda unatutazama, tazama ni kitenzi. Labda umeinama, kuinama pia ni kitenzi. Kwa hivyo tunapokuja kwenye vielezi sasa, huwa tunasema kwamba kwa lugha nyepesi sana, huwa tunasema kwamba vielezi ni maneno yanayofafanua vitenzi. Na tukisema hivyo basi tunatarajia tuseme ikiwa mtu anatazama, anatazama vipi? Unaweza ukasema mtazamaji anatazama vizuri. Kwa hivyo vizuri ni kielezi.
Naam.
Mama anapika pole pole. Pole pole ni kielezi. Mwalimu anafunza kwa utaratibu. Utaratibu ni kielezi. Na mwalimu.
Sawa, hivyo basi jinsi amesema kwamba vitenzi pia huitwa viarifa. Kwa hivyo huonyesha vitendo ambavyo labda vinafanywa na watu fulani. Na tukizungumzia vitenzi, mwanafunzi anastahili kufanya mazoezi ajue vitenzi vingi zaidi. Kwa hivyo vitenzi kama imba, cheza, soma kadhalika ni vitenzi. Na wakati ambapo unatunga fungu tenzi, vitakusaidia kujua kama neno ni kitenzi ama nomino ama nini. Kwa mfano neno kama imba. Neno kama imba utasema kwamba aliimba. Kwa hivyo imba ni kitenzi. Neno kama cheza utasema kwamba alicheza. Kwa hivyo cheza ni kitenzi.
Naam.
Lakini huwezi fanya hivyo ukitumia neno kama nomino. Huwezi tumia neno kama mgonjwa alafu nasema kwamba alimgonjwa. Naona hapo hapana maana. Kwa hivyo wanafunzi wengi pia wanashindwa kutofautisha na kuuliza mwalimu.
Bila shaka.
Ukisema kwamba kucheza na cheza, si vyote ni vitenzi? Kwa hivyo neno kucheza ni kitenzi, lakini sasa kusema kucheza ni nomino kitenzi jina baada ya kupachika kiambishi ku.
Naam.
Alafu jinsi amesema kwamba vielezi ni nini? Amesema kwamba vielezi ni maneno ambayo hutumika kutoa maelezo zaidi kuhusu vitenzi.
Vitenzi,
Ametoa mifano. Nikiendelea, kuna vielezi vya wakati.
Naam.
Kuna vielezi vya wakati. Kwa mfano, kwanza tumia kitenzi. Kwa mfano, alifika jioni. Kwa hivyo jioni ni kielezi cha wakati.
Naam.
Atafika mtondogoo. Kwa hivyo neno mtondogoo ni kielezi cha wakati. Na labda nikizungumzia zaidi, kuna pia vielezi vya mahali. Kwa mfano, wanafunzi Waliingia darasani. Darasani pale ni kielezi cha mahali.
Naam.
Ama mama alienda sokoni. Sokoni pale ni kielezi cha mahali. Naam.
Naam. Pia kuna vielezi vya namna. Kwa mfano, alicheza kishujaa.
Naam.
Kishujaa pale ni kielezi cha namna, kinaelezea jinsi mchezaji huyu alivyokuwa akicheza.
Naam.
Aliimba kikasuku. Kwa hivyo kikasuku pale inatueleza jinsi mtu alivyokuwa anaimba, inafananisha.
Naam.
Kwa hivyo kile ni kielezi cha namna jinsi alivyotaja mwalimu.
Na labda tu nikizungumzia kidogo tu jinsi amesema kwamba kuna vielezi vya namna.
Naam.
Kwa hivyo kuna hivyo vielezi vya namna mfanano, kwa sababu labda unajaribu kufananisha.
Bila shaka.
Kwa mfano jinsi amesema kwamba aliruka Kimasai. Kwa hivyo unafananisha jinsi Masai wanavyoruka kweli kweli.
Naam.
Ama unasema kwamba anazungumza kijinga. Unaona, unafananisha jinsi anavyozungumza na maneno yake unaona kwamba unalinganisha.
Na mjinga.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ni vielezi namna mfanano.
Naam.
Naam. Kwa hivyo labda kama sijaendelea zaidi, singependa tuchukue muda mwingi kuzungumzia viwakilishi, kwa sababu viwakilishi tu ni maneno ambayo huzungumzia ama huchukua mahali pa nomino.
Naam.
Kwa hivyo kuna jinsi unaweza tumia na vivumishi vyote, bora tu usitangulize nomino. Kwa hivyo vivumishi vyote vinaweza badilika na kuwa viwakilishi, bora tu usitangulize nomino.
Naam.
Bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo kwenye viwakilishi jinsi alivyosema, tukawa labda na mfano wa sentensi kama hii, tuseme mwalimu huyu anafunza. Mwalimu huyu anafunza. Sasa huyu kile ni kivumishi.
Naam.
Lakini sasa tukitoa mwalimu tuseme tu huyu anafunza.
Naam.
Sentensi bado inaeleweka, lakini sasa haina nomino. Ina kiwakilishi huyu ambacho kimewakilisha, kimechukua nafasi ya nomino.
Naam.
Kwa mfano mwingine mwalimu.
Naam, jinsi amesema kwamba huyu, kwa hivyo huyu anafunza, huyu pale ni kiwakilishi kiashiria.
Naam.
Naam, kwa hivyo mwanafunzi akifanya hivyo atapata urahisi kabisa kutunga
Kwa hivyo palipo na nomino pasiwe na kiwakilishi.
Naam, naam, naam. Ukitumia nomino alafu ukiendelea hapo utakuwa umetumia kivumishi. Kwa hiyo ukitaka kutumia kiwakilishi lazima utoe nomino alafu utafuta kiwakilishi.
Naam.
Naam.
Naam. Alafu nafikiri mwalimu tuangalie aina nyingine.
Naam, alafu labda tukiendelea tuzungumzie viunganishi. Viunganishi hutumika katika sentensi. Hakuna jinsi utatunga sentensi zako za Kiswahili ziwe sanifu kama hujatumia viunganishi. Hata mara nyingi nimeangalia mitihani ya Kiswahili, kuna vihasho pale kuanzia nambari ya kwanza hadi 15. Aghalabu viunganishi hutumika. Kwa hivyo kuna viunganishi kadhaa, tutataja tu kadhaa hapa darasa, hapa studioni. Kwa mfano kuna viunganishi vya kuonyesha, kwa mfano kwa sababu. Kwa sababu kuna neno kama maadamu. Ukitumia neno kama maadamu humaanisha kwa sababu.
Naam.
Naam. Na tutaendelea kudadavua zaidi.
Naam, ni muhimu kutaja hapa kwamba kiunganishi jinsi neno lenyewe lilivyo tu kwamba ni neno ambalo linaunganisha neno na neno ama wazo na wazo ama sentensi na sentensi. Kwa mfano unaweza ukasema mtoto na mama wanakuja. Ile na kile ni kiunganishi, kimeunganisha mtoto alafu kina unatia na alafu unasema mama. Alafu ametaja mifano mingi tu, kama kuna kiunganishi kama ingawa. Ingawa alifika mapema hawakunipata. Unaona, maadamu una pesa utanunua wali.
Naam.
Maadamu ni kiunganishi.
Na pia tukiendelea kuna viunganishi vya kulinganisha.
Naam.
Kuna kwa mfano kuna neno kama seuze ama sembuse. Kwa hivyo unajaribu kulinganisha katika sentensi.
Naam.
Kwa mfano unaweza sema kwamba alimuua simba sembuse paka. Hivyo basi kama alikuwa na uwezo wa kumuua simba, sasa atashindwa vipi kumuua paka?
Kwa hivyo paka si kitu kwake.
Naam, naam. Ama baba anamiliki gari sembuse baiskeli. Hivyo basi ukijaribu kulinganisha, iwapo na uwezo wa kumiliki gari basi hawezi kushindwa kumiliki baiskeli.
Ama sembuse wheelbarrow.
Naam. Naam, sawa mwalimu.
Kwamba ikiwa nilimuua simba, sembuse kuku, yani kuku tu atanishinda, na wakati sasa nishamuua simba na watu wameona wakashangilia.
Naam.
Naam, pia naam.
Lakini unajua ninakotoka ukiua kuku sidhani kama utamaliza muda wa dakika 30 duniani. Labda kuchinja tu, lakini ukiua hivi hivi
Ni kipi kitajiri? Naam.
Kwa ni shida.
sidhani ikiwa utamaliza dakika 30 duniani. Na mwalimu, nakotoka tunathamini sana kuku.
Labda uchinje. Naam. Bila shaka.
Naam. Hivyo sawa mwalimu, endelea kidogo.
Naam. Kwa hivyo labda nitaje mfano mwingine wa kiunganishi. Kuna kiunganishi kingine kinaitwa mighairi ya, ambacho kinamaanisha pasi na, pasipo. Kwa mfano unaweza ukasema timu yetu ilishinda mingairi ya kocha wa kigeni, kumaanisha kwamba timu iliweza kushinda bila ya kocha wa kigeni.
Naam.
Kuna kiunganishi kingine kama lakini, kuna viunganishi vya aina nyingi, kuna zaidi ya na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Umetaja mechi hapo nikakumbuka, sijui Man U siku hizi inacheza vipi. Zamani nikiwa shuleni ilikuwa inafanya vizuri, sijui.
Inasuasua sana. Naam.
Hiyo timu siku hizi nadhani kuna balaa.
Naam.
Sawa, hivyo basi tukiendelea pia kuna viunganishi vya kuongezea. Mwanafunzi anastahili kuvijua ili katika sentensi pia ajue kung'amua.
Naam.
Kwa mfano kuna viunganishi kama zaidi ya, ama licha ya,
Naam.
Naam.
ama hali kadhalika, ama aidha, ama isitoshe, ama pia unaweza sema vile vile, pia unaweza tumia neno pia.
Na labda hapo pa aidha mwalimu, tutie mkazo hapo pa aidha.
Naam.
Naam.
Wengine hutumia aidha sawa na ile ya Kiingereza wakidhani ni visawa, wakidhani ina maana, wakidhani kwamba maneno mawili yana maana moja.
Oh, ile aidha ile
Hiyo aidha, tuambie hiyo aidha ni sawa na pia.
Naam, kwa sababu naam, kwa hivyo nitasema kwamba aidha ya Kiswahili sidhani, najua kwamba si kama Kiingereza, japo
ya
Naam.
sitaki kuzungumzia.
Kiingereza.
Wengi nimesikia walimu wengi wakitumia hiyo aidha sawa na ile ya Kiingereza
Naam. Naam, kwa sababu aidha katika Kiswahili ni kuongezea.
na kumaanisha pia.
Hali kadhalika.
Naam, pia. Kwa hivyo hali kadhalika.
Naam, naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo basi mwanafunzi akitunga sentensi atapata kujua jinsi ya kutumia viunganishi hivyo katika sentensi zake. Kwa mfano, mwalimu alinipongeza, aidha akanituza zawadi. Hivyo basi baada ya ama mbali na kunipongeza alinituza zawadi.
Bila shaka.
Kwa hivyo naona kuna kuongezea pale kitendo cha pili.
Naam.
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 Alafu aina nyingine ya maneno ni vihisishi, na kikiwa kimoja ni kihisishi. Kwa mfano tunapotaja tu kihisishi tayari tushajua kwamba haya ni maneno yanayoonyesha hisia.
Naam.
Zinaweza zikawa ni hisia za furaha, kushangaa, kushtusha.
Naam.
Kwa mfano unaweza kusema taibu. Kwa mfano mwanafunzi darasani amejibu swali vizuri, unaweza kumwambia taibu Natasha, kumaanisha kwamba umefurahi, mashallah, shabash, yani vile vihisishi vya kuonyesha furaha.
Naam. Naam. Naam.
Kuna vile vingine kama masalale, salale, afanalek na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa kifupi tu vihisishi ni yale maneno ambayo yanatumika kutuonyesha hisia mbalimbali.
Naam.
Na
Naam, vizuri. Vihisishi pia huitwa viingizi na huonyesha hisia. Kwa hivyo hisia inaweza kuwa ni majuto, labda ni kukubali, labda ni kushangaa.
Naam. Naam.
Hivyo basi mwanafunzi akifanya udurusu na kudurusu zaidi atajua jinsi ya kutumia katika sentensi.
Ndio tumekuwa na mjadala mpevu kuhusiana na hiyo alama hiyo. Wengine wanasema alama ya hisi, wengine wanasema alama ya mshangao.
alama hisi ile.
Labda muweke mambo wazi.
Lakini ujue mshangao ni hisia tu.
Kwa sababu kama ni hisi na maisha ni hisia, inaweza kuwa tofauti.
Hisia zote zile.
Hisia ni tofauti.
Naam.
Inafaa iwe alama hisi nafikiri.
Naam. Kwa sababu kwenye baadhi ya vitabu naima alama ya mshangao.
Ni katika vitabu. Labda vitabu hivyo kuna dosari, kwa hivyo alama ya hisi ni sawa.
Naam.
Naam. Kwa hivyo amesema kama ni furaha ama kama ni kuonyesha hali fulani ya kushangaa ametaja.
Naam.
Naam.
Na mimi kile nitaambia wanafunzi wafanye mazoezi zaidi ili wajue, kwa sababu katika mitihani kuna jinsi mwanafunzi anaweza ulizwa kwamba alama fulani ama kiingizi fulani kinamaanisha nini katika sentence hiyo.
Naam.
Ile mwanafunzi akifunzwa atajua.
Naam.
Sasa katika kule kuagana, naona jua la matlai inatoa magharibi, naomba tutoe kauli za mwisho.
Naam.
Tuanze nawe mwalimu.
Mimi nashukuru sana KUTV pamoja na management yote ile kwa kufanikisha kipindi cha leo samani, na nikitarajia pale nyumbani wazazi, watazamaji, wanafunzi na walimu wamemakinika vilivyo. Naomba wazidi kutazama KUTV kwa sababu hapa ndipo.
Kuna mtazamaji mmoja alisema mtindo wako huu wa Mobutu Sese Seko ni mzuri sana.
Nashukuru.
Mobutu Sese Seko alizoea kuvalia hivi.
Lakini alikuwa mkatili. Hatufanani kwa hilo.
Sawa mwalimu, kauli ya mwisho.
Sawa, mimi sina mengi, nataka kushukuru watazamaji wote. Na labda leo naomba tu niruhusu nitume salamu. Kwa hivyo Nataka kutuma salamu kwa mwalimu mkuu wa PEFA.
Tuma salamu. Unaweza kuelezea watakupata wapi wakitafuta vitabu hivi?
Hivyo basi kwanza kwa mwalimu mkuu wa shule ya PEFA Bwana Noma na Nyinyo, natumai unapokea salamu zangu. Alafu wazazi wote wa PEFA, wanafunzi nawapenda sana. Alafu pia kuna mwalimu wenzangu ambaye anaitwa Bwana Steven Oloch ambaye pia ni mwandishi anafundisha katika shule ambayo inaitwa Rockfield. Kwa hivyo nawapa salamu zangu na zidi kusisitiza na kuwashauri kwamba tuendelee kukipigia chapuo Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo ni ashirafu na hakuna lugha zaidi ya lugha hii. Asanteni na Mola awabariki sana. Baraka Kazole.
Naam. Nashukuru sana walimu, ndugu Agre Maina Kadima, Joyce Spring Juja, kisha Mwalimu Philip Opetu, PEFA Donholm.
Bwana Philip Opetu, naam. PEFA Donholm. Kija pale utanipata.
Naam.
Karibu sana.
Kisha wakutafuta wanunue vitabu hivi.
Naam, kunitafuta katika vitabu vya maduka vitabu mjini, mara nyingi huwezi kosa kupata vitabu vyangu.
Kwenye Facebook nani?
Facebook naitwa tu Philip Opetu Senior.
Naam. Asante sana. Asanteni sana.
Naam.
Na mtazamaji, merikebu imefikisha shehena salama, kwa hivyo tunaomba nishushe tanga kwamba tumekwisha fikisha shehena salama salimini. Tumekuwa tukiangazia aina za maneno tukiwa na walimu Faridi na Fasaha. Ikiwa una swali, maoni au mapendekezo, unaweza kutagusana nasi kwenye Twitter na Facebook ni Kaka Okello Kevin. Vilevile unaweza kutembelea ukurasa wetu wa KUTV Mawimbi ya Lugha, na kutakia heri isiyokuwa na shari, uwe na usiku mwanana. Wale ambao mnatuma rafa nitasoma Jumapili ijayo hapo hapo kudra majazi na majaliwa yake mterehemezi, na kutakia heri.